Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni katika Swahili Jiko. Na leo nitatayarishia pilau ya manjano, na hapa niko na spices zake. Niko na dawa ya pilau kijiko kikubwa, pilipili manga kijiko kikubwa, mdalasini vijiti 7 ama 6, iliki 8 na karafuu 10. Hii mchanganyiko ya spices yote nitaweka kwa maji kwa muda wa dakika 10. Hapa niko na mchele kilo kasrobo, nimeweka kwa maji kwa muda wa dakika 30. Kisha niko na nyama ya ng'ombe ni kilo 1, nimechemsha, nimeweka tangawizi kijiko cha chai na kitunguu thomu nusu kijiko cha chai na chumvi kijiko kikubwa. Nyama yangu imeiva kama mnavyoona. Hapa niko na viazi nimekata nusu kilo, vitunguu maji vitatu vikubwa nimegrate. Hapa niko na tomato moja ndogo nimegrate, tangawizi kijiko kikubwa nimesaga, chumvi manjano kijiko kikubwa, kitunguu thomu nusu kijiko cha chai na garam masala nusu kijiko cha chai. Nimeweka mafuta kikombe cha kahawa. Naanza na spices. Nafuatia na kitunguu maji. Utachanganya changanya kiasi mpaka vianze kubadilika rangi. Baada ya dakika 5 vitunguu vyangu vishaanza kubadilika rangi. Naweka kitunguu thomu nusu kijiko cha chai, tamata. Naendelea kukoroga kidogo. Naendelea na tangawizi, kisha naweka garam masala, nachanganya tena vizuri. Moto wako utapunguza kidogo ikiwa unaendelea kuchanganya changanya hizo spices. Mwanzo nimetumia moto wa high heat na sasa nimefanya medium heat. Kisha naweka manjano ni tablespoon 1. Naendelea kuweka na viazi. Unachanganya kidogo viazi vizuri. Kisha unamimina ile nyama uliochemsha na unachanganya tena vizuri. Sasa naweka chumvi ile kiasi wewe wapenda. Baada ya hapa, nikishachanganya nyama na viazi, naongeza moto kwa high heat. Tutasubiria kama dakika 1 hivi ama dakika 2 ili viazi viweze kuchanganyika na supu kidogo. Baada ya dakika 2 viazi vimechanganyika na supu na nyama. Sasa utaendelea kuweka mchele. Utachanganya kwa umakini ili mchele usivunjike. Kisha naweka maji lita 1.5. Unaendelea kuchanganya tena kwa makini. Hakikisha viazi umeviingiza ingiza ndani kusudi vipate kuiva. Utafinika kusubiri kwa muda wa dakika 5 nyingine. Naona mchele wangu uko tayari. Umekuwa kiasi hichi.
Na bado maji yako kidogo. Ikifikia hapa, unapunguza kabisa moto wako, unaweka moto mdogo kabisa. Alafu kama unaendelea kupika na gas, basi utaendelea kufinika mfiniko wako na utumie chombo ambacho ni kizito kuwekelea juu. Hakikisha moto wako uwe mdogo kabisa ili ile maji yaliyobakia yaweze kuivisha mchele wako vizuri. Na kama unatumia makaa, basi ikifikia hatua hii unatoa kwenye jiko la gas, unaweka kwenye jiko la makaa na unaweka makaa juu yake. Nimesubiria tena kwa dakika nyingine 5 na naona mchele wangu uko tayari, pilau yangu kama mnavyoona. Harufu pia inatoka nzuri. Pilau yangu ya manjano iko tayari. Unaweza kula na ukitumia achari ya ndimu, kachumbari. Katika kitu cha tamtamu tuko na tambi za kupika za sukari na pilipili. I hope mmependa hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.